Katika maisha yako kuna wakati mwingine una uhitaji mkubwa sana wa kufanya kazi na adui yako. Kwa hiyo kuna maadui wengine unapokuwa nao ndio wanasababisha mipango yako kutimia, wanasababisha mikakati yako kufanikiwa. Lakini asilimia kubwa huwa tunakuwaga na mitazamo negative kuhusu maadui, na watu wengi sana wanawachukia maadui zao kwa sababu hawajajua ile nguvu iliyopo ndani ya adui yako. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia mahali inasema hivi, mpende adui yako. Kwa sababu Yesu anakuja kugundua kuwa watu ambao tunawakasirikia ama watu wengi ambao tunawachukia hatukuwapasa tuwachukie. Lakini kumbuka kuwa nyuma yao kuna roho ambayo inamsukuma yeye akufanyie mambo mabaya. Sikiliza. Kuna wakati mwingine huwa tunakuwa na watu na wale watu wanatufanyia mambo mabaya, lakini wao sio nia yao watufanyie mambo mabaya, lakini roho iliyopo nyuma yake ndiyo ambayo inamsukuma kufanyia mambo mabaya. Kuna watu wengine walifungua biashara wakaweka ndugu zao, ndugu zao wakawaibia na wakaanza kuwachukia wale ndugu zake, na mwisho wa siku wamefika mbali sana. Lakini lengo na nia hakuwa la huyu ndugu hakutaka kumfanyia mambo mabaya, lakini kuna roho nyuma ambayo ilimsukuma aelekee kufanya mambo mabaya. Je, tunachukia marafiki wangapi? Kuna watu ambao hatushirikiani nao, kumbe sio wao, na ni watu walikuwa ni wana potential kubwa sana kwenye maisha yetu, walikuwa na uwezo mkubwa sana kwenye maisha yetu kukamilisha project zetu. Ndiyo maana tuna uhitaji mkubwa sana wa kubadilisha fikra na fahamu zetu.